Kufuatia kushuka kwa kiwango cha ufaulu hususan baada ya kuondoa mfumo wa GPA na kurejesha mfumo wa zamani wa division kwa matokeo ya kidato cha nne, baadhi ya wasomi wa vyuo vikuu wameitaka serikali kuzipatia ufumbuzi changamoto mbalimbali zinazoikabili sekta ya elimu ili kuinua kiwango cha ufaulu. Tupate taarifa zaidi.
Wakizungumza jijini Dar es Salaam, baadhi ya wanafunzi pamoja na wahadhiri wa vyuo vya elimu ya juu wamesema matokeo mabaya ya mitihani kwa wanafunzi wa kidato cha nne yamechangiwa na kukumbatia mfumo wa GPA ambao kimsingi wamedai hauna tija kwa wanafunzi, kwani uliwafanya wajisahau na badala ya kuongeza bidii ya masomo. Aidha, wasomi hao wa elimu ya juu wamesema ongezeko la wanafunzi katika shule za sekondari za kata, ukosefu wa vifaa vya kufundishia, uhaba wa walimu pamoja na maslahi ya walimu ni miongoni mwa changamoto zilizoathiri matokeo kwa wanafunzi hao.
Kwa serikali ina changamoto. Sasa tunamuomba Mheshimiwa Magufuli aweze kuliangalia hili. Shule ambazo zilikuwa zinategemea saizi Ilboru imetoa mwanafunzi mmoja top 10 na hata yenyewe haipo top 10. Mzumbe sekondari haipo. Shule zetu hizi Kilakala hamna, Kibaha hamna. Kwa hapa tunaomba serikali iboreshe kwanza mazingira ya walimu na pia ihakikishe kwamba zile facility ambazo ziko kule. Unakuta ile laboratory ambayo inatumika Mzumbe labda sekondari ndio hiyo hiyo toka miaka 2000, toka miaka 90. Umeona? Library na laboratory ni hiyo hiyo. Library ni toka miaka 90. Vitabu labda ni vile vile.
Hatuwezi tukaimarisha elimu katika shule za serikali endapo tuliowapa dhamana ya kusimamia elimu hawaiamini elimu hii katika shule za serikali na wanaamini katika shule za binafsi. Kwa hilo ni jambo la kwanza kwamba ni nini kifanyike ili kuweza kuboresha elimu katika shule za hususan shule za serikali. Lakini pia serikali kwa upande wake ni lazima ihakikishe kwamba inajitahidi kuboresha changamoto, kuondoa changamoto ambazo zinakabili sekta ya elimu hususan katika hizi shule za serikali, mathalan uhaba wa walimu.
Mimi nadhani Wizara ya Elimu iweze kusimamia hili, au Wizara ya Elimu kama muhimili unaojitegemea, usiingiliwe na siasa, kwa sababu kitu ambacho kinapelekea kubadilisha kutoka division kwenda kwenye GPA au GPA division ni siasa. Kwa sababu kwenye division tulikuwa tunaanzia A labda 81 miaka ile, lakini sasa hivi ikabadilika kaja mpaka 75. Wakaleta C au B kuanzia 50, wakati B ilikuwa inaanzia 61.
Wasomi hao wameitaka serikali hasa Wizara ya Elimu kuhakikisha kuwa wanakuwa na mifumo na mitaala inayoeleweka pamoja na kuhakikisha kuwa shule zote za serikali zinakuwa maabara pamoja na maktaba zinazorandana na wakati. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Mbunge.